Zinakuwaje?
Bwana poa.
Unyama?
Unyama mwingi sana.
Naona mwanao anaenda kupigana Oscar anaenda kupigana na Saidi na Hassan Ndonga. Kwanza maandalizi, lakini pia unadhani itakuwa ni pambano la namna gani?
Katika mapromota duniani au Tanzania, yani ukitoa Meja Semunyu, sijui kama kuna promota mwingine yoyote ambaye anaandaa mafight mazuri au mapambano mazuri. Hii game ni kubwa sana na ni game ni nzuri sana kwa Oscar Richard pamoja na Ndonga, wote ni mabondia wazuri, ila kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwake, sio inajulikana kwamba Oscar ni bondia mzuri, japokuwa Ndonga ni mzuri, lakini Oscar ni mzuri zaidi.
Mwenyekiti serikali za mtaa Yusuf Kilema, tuje njoo tusalimie bwana.
Wapenzi na mashabiki wa boxing wajitokeze katika safari ya bichi kuja kuangalia burudani na kuja kuangalia pia vile vile mauaji. Yaani burudani raundi ya kwanza, pili, ya tatu. Raundi zinazofuata ni mauaji. Kwa hiyo nimpongeze Meja Semunyu kwa kuandaa fight nzuri. Mashabiki na wapenzi wa boxing wajitokeze kwa wingi.
Kocha wa Hassan Ndonga aliwahi kuwa kapteni wa Nakos, ambao sasa hivi kapteni ni wewe na ukataka kuzichapa naye hapa. Hauoni hii inaenda kusababisha fight kuwa ngumu zaidi?
Kocha wa Hassan Ndonga ni kaka yangu na pia zamani alikuwa ni captain na pia vile vile kwamba ni mtoto wa baba. Kwa hiyo mimi namuita kaka, lakini anabondia ambaye ni mjukuu wa kocha wetu. Kwa hiyo ina maana baba atabaki kwa baba tu. Kiukweli kwamba huyu amemriski mtoto wa watu, amemtoa sadaka, ila kocha amesemaje? Mtoto akiunyia mkono huwezi kufanyaje? Huwezi kukata. Amemtoa sadaka mjukuu. Kocha akasema acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Mwenyekiti,
Kwa hiyo mashabiki waje kuangalia burudani na kuja kuangalia mauaji.
ngoja amalize interview hapa alafu uzungumze na wanamibibo.
Mmekuwa mkisifika kwa Knuckles, kama tumewasikia Makatuni Pesa amesema nyinyi mnasifika tu kwa nguvu, lakini ulingoni hamna kitu. Wewe ukiwa kama captain umejipangaje kwenye hili katika kulifuta hiyo kauli?
Labda nibadilishe kauli, sisi ndio tumesema wao wanatumia nguvu, sisi tunatumia akili. Sisi hatupigani, sisi tunacheza boxing. Kwa hiyo watu waje kuangalia burudani na kuja kuangalia mchezo mzuri. Oscar Richard ametoka juzi kucheza tu Russia, amempiga Mrussia kama begi.
Tunaomba basi
Na bondia aliyempiga Ndonga sisi tumempiga kama begi.
mashabiki, naomba tushuke chini tufanye interview.
Kwa hiyo ina maana ni kazi nzuri kwetu sisi na nyepesi, ni kama tembo kumpa nyanya akanyage.
Mashabiki
Moja ya kauli iliyokuwa inazungumzwa hapa na timu ya Hassan Ndonga, wanasema kwamba wewe ni bondia unaikimbia mechi ngumu. Una comment yoyote?
Hassan Ndonga kama Mwakipesile mtoto wa Tanga, mapepe mengi, hamna ngumi, hamna burudani.
wakati huo mwenyekiti apige picha na wenzake wa Mabibo.
Yaani ukimzungumzia Ndonga kama mtoto wa Kitanga, baba 17, nyumba mganga. Kwa hiyo tusikizane, tukutane safari ya bichi.
Tusikilizane kidogo,
Una comment gani kwa kauli yake kusema kwamba unakimbia mabondia wagumu?
tunasubiri interview.
Mimi sijawahi kukimbia bondia mgumu, mimi ndio bondia wa kwanza Tanzania kucheza mabondia wakali, wakina Matumla wakali, wakina Segu wakali, wakina Pengo. Hivi kuna bondia gani mgumu kama Pengo dunia hii? Alafu leo nyambe nakimbia mabondia wakali. Ndonga ni kama Mwakipesile mtoto wa Tanga.
Tumekuwa na pambano la mwisho Mlimani City, tutegemee tukuona ukicheza tena ama bado?
Nipo katika maandalizi kama hivi, sparring nazompa mdogo wangu ni sparring kali sana, haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi sitaki kutema sumu kwenye midomo, mimi natema sumu kwenye mikono. Baada ya Oscar Richard, Meja Semunyu yupo, kuna mtoto anaongea ongea wa Manzese, Pili Halali, Pili, sio pili halali, Pili Halali na yule Mwakipesile wote wanavaa vikuku mguni. Mimi sio unamjua, nyumba 17, nyumba 12, nyumba mganga, nyumba
Mwakipasile ndo nani? Unamaanisha ni Hassan Mwakinyo?
huyo huyo.
Mwakinyo.